Sasa kuna kitu ambacho lazima tukiangalie, ni Mungu ndiye huwa anawaacha watu ama watu huacha Mungu? Hicho ndicho ambacho nataka tuzungumze hapa tukiwa katika matukio ya Pasaka. Soma tena hapo,
Na hata nikiwa mzee mwenye mvi, Ee Mungu, usiniache.
anza sasa mstari wa 17.
Ee Mungu, umenifundisha toka ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo. Na hata nikiwa mzee mwenye mvi, Ee Mungu, usiniache.
Sasa tunataka tupate swali dogo kwamba ni Mungu ndiye huacha watu au watu huacha Mungu. Daudi anasema tangu akiwa kijana hajawahi kuona mwenye haki amefanya nini? Ameachwa tangu alipokuwa kijana. Sasa swali linakuja hapa kuhusu maisha yako. Kuna kitu hapa nataka tukiangalie. Soma vizuri mstari wa 18. Kuna kitu hapa nataka kiumbike kwenye ufahamu wako.
Na hata nikiwa mzee mwenye mvi, Ee Mungu, usiniache.
Andika sasa, unayeandika, kuna mambo mawili. Kuna maisha ya ujana na maisha ya uzeeni. Nataka uandike hiyo kwamba maisha ya ujana na maisha ya uzeeni. Kuna kitu hapo nataka nikufundishe kidogo kuhusiana na safari ya wokovu. Katika pointi ile ya kwanza, maisha ya ujana, mtu anapoanza katika wokovu huwa ana bidii sana. Hayo inaitwa maisha ya ujana. Kwa kuna ujana katika wokovu na kuna uzee katika wokovu. Sio umri, sio miaka ya kawaida. Watu wengi wanapoanza huwa wanakuwa na bidii nzuri sana. Huo ndio ujana tunaoangalia katika safari ya wokovu. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo lazima tuifikirie na tukaiweze kuileta kwenye maisha ya watu husika kama wewe. Wakati unaanza kumpa Yesu maisha yako.